Ni siku nyingine tumekutana eneo hili la Kariakoo. Takumbuka siku ya jana usiku tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kuzindua rasmi kuanza kwa biashara za kufanya masaa 24 kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Amezungumza kwa kirefu sana jana, na wale wanaomfuatilia pia kwenye YouTube, Instagram wanaona namna jinsi alivyozungumza na kufafanua vizuri, sambamba na viongozi wengine aliokuwa ameandamana nao wakati wa usiku. Ulimuona anafanya shopping katika maduka mbalimbali pamoja na viongozi wote aliokuwa nao. Lengo tu ni kuhamasisha na kutoa taarifa kwa umma kwamba sasa Dar es Salaam tumeanza biashara masaa 24. Leo ni siku nyingine ambayo tumekusanyika hapa wanahabari pamoja na wafanyabiashara wa Kariakoo, tukiwa sambamba na viongozi na wataalamu na vijana wetu ambao kwa kweli wamejitoa kwa ajili ya kufanya usafi. Leo shughuli kubwa tunafanya usafi kwa lengo moja. Tunapokwenda kufanya biashara masaa 24, Kariakoo lazima iwe safi, lazima ipendeze, lazima mazingira yake yaakisi hali halisi ya umataifa wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo tunafahamu sote, shopping hapa inafanyika na mataifa mbalimbali. Ni senta kubwa ambayo mataifa yanakutana kununua na kuuza biashara. Kwa lazima liwe safi na salama, mazingira yasiwe hatarishi kwa afya za wafanyabiashara na wanunuzi. Kwa hiyo taona makampuni mbalimbali yanayofanya usafi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na vijana wanaofanya usafi, lakini pia na vijana wengine ambao wamejiunga pia kwa ajili ya kuhamasisha shughuli hii ya usafi kwa ajili ya Kariakoo kufanya kazi masaa 24. Ndugu zangu, hii ni message, na message hii imetumwa na mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ndiye alitoa kauli ya kwamba sasa Kariakoo tufanye kazi masaa 24, na mkuu wa mkoa amesema, na sisi ni mwendelezo ule ule. Leo, kesho na kesho kutwa kutakuwa na shughuli nyingi sana zinazoendelea katika eneo hili la Kariakoo ambazo zinaashiria biashara masaa 24. Kesho kutakuwa na semina mbalimbali kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, na semina hizo zitatolewa na wataalamu mbalimbali, wataalamu wa TRA masuala ya kikodi, lakini pia wataalamu wa bima. Mnaona Kariakoo mara nyingi majanga ya moto, majengo kubomoka. Sasa ni wakati sasa sisi wafanyabiashara tufanye kukata bima zetu ili kusudi inapotokea janga biashara yako au mitaji yako isiweze kukata. Lakini zaidi tutakuwa na taasisi za kifedha ambazo zinawawezesha ninyi wafanyabiashara ili muweze kupata mitaji ya kufanya biashara. Kwa ratiba ya kesho inaanza pia rasmi kwenu ninyi wafanyabiashara, wajasiriamali, machinga, bodaboda, taksi na maafisa wa usafirishaji wote, kwa lengo la kwamba tunaposema masaa 24 ya biashara kusiwe na changamoto za usafiri. Wataalamu mbalimbali, vyombo kwa maana LATRA, jeshi la polisi pia watakuwa na nafasi ya kutoa elimu kwa vijana wetu. Rai yangu ninyi wafanyabiashara wa machinga, wafanyabiashara wakubwa, wadogo wadogo, semina za kesho mshiriki bila kukosa.
Kwa sababu ni semina ambazo zinakwenda kukupa nafasi wewe ya namna ya kuweza kupata mitaji, zinakwenda kukupa nafasi wewe elimu ya namna ya kulipa kodi, zinakwenda kukupa nafasi wewe namna ipi uweze kukata bima ya vyombo vyako vya usafiri, bima ya biashara. Ndugu zangu, tutakuwa pia na wasanii mbalimbali wa kizazi kipya, Bongo Flava, Singeli, wataburudisha hapa, ikiwa ni message ambayo wanasend kwamba sasa tumeanza Kariakoo masaa 24. Kariakoo hoye! Rais Samia hoye! Albert John Chalamila hoye! Kwa swala la usalama, ulinzi na usalama umeimarishwa sana. Tayari vyombo viko imara, viko macho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa safi. Na mara nyingi usalama, kama alivyosema jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba usalama unaanza na sisi wenyewe wafanyabiashara. Na bahati nzuri Kariakoo muda wote kuna usalama. Kwa hiyo tunapokwenda usiku tunaongeza vitu ambavyo vinaashiria usalama. Tunafunga kamera, tunafunga taa nyingi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa nje na wa ndani ya nchi wanakuwa salama. Ndugu zangu, biashara inakwenda kuzunguka maradufu, wateja wanakwenda kuongeza maradufu, mama ntilie wanakwenda kufanya kazi maradufu, bodaboda wanafanya kazi maradufu, hata wengine ambao walikuwa watamani kufanya biashara Kariakoo sasa wanatamani wawe Kariakoo. Lakini niwahakikishie, mkuu wa mkoa amesema vyema jana, baada ya kufungua hapa, hata senta zingine pia zitaendelea kufanya kazi masaa 24. Na maeneo mengi ambayo tumeearmark tumeyaona yanastahili kufanya kazi masaa 24. Lakini niwaambie, hayo maeneo mengine yameshaanza kufanya kazi masaa 24. Lakini tunaweka sawa utaratibu ili kuimarisha ulinzi na usalama, kuimarisha mifumo ya kisheria, kuimarisha mifumo ambayo ya kibiashara ambayo hayawezi kuwa kikwazo kwa mfanyabiashara kufanya vyema biashara, lakini bali yanakuwa ni wezeshi kwa mfanyabiashara kufanya biashara bila kupata hasara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo mtaona tumevaa makombati hivi vizibao, ikiwa ni ishara kwamba tunaendelea kufanya usafi, ikiwa ni ishara kwamba Kariakoo haiwezi kwenda bila kuwa safi, kwa sababu wanakuja mpaka marais wanaingia humu, mawaziri wanaingia humu. Kwa hiyo tunahitaji mazingira yawe safi na salama kwa wateja wetu, lakini pia kwa biashara zetu. Ndugu zangu, tuitikie mwito huu wa kufanya biashara masaa 24. Huna haja ya kufunga biashara saa 12 wakati mabasi yanakwenda masaa 24, UDART inakwenda masaa 24, daladala sasa hivi hazipumziki mpaka asubuhi. Wewe ni nani unakwenda kulala? Hutaki pesa? Jibu ni hapana. Kila mmoja anataka nini? Pesa. Huu ni wakati wa kutengeneza pesa. Dar es Salaam mnalima hamlimi? Kazi kilimo cha Dar es Salaam ni biashara. Kwa maana sasa ili uweze kutengeneza pesa, punguza usingizi, piga kazi masaa 24. Dar es Salaam inawezekana. Dar es Salaam oye! Huna haja ya kuwa maskini, kwa sababu fursa Mheshimiwa Rais ameziweka safi, mkuu wa mkoa amehamasisha sana na ameweka mazingira mazuri. Wakuu wa wilaya wote wako tayari kuimarisha ulinzi na wako tayari kusaidia ninyi wafanyabiashara. Tunataka Dar es Salaam muwe matajiri, tunataka Dar es Salaam muwe na pesa, tunataka Dar es Salaam umaskini utokomee. Ili utokomee ni pamoja na kutumia fursa hii vizuri ya kufanya biashara masaa 24. Hata mapato ya serikali yataongezeka, si ndio jamani? Si mtalipa kodi? Kwa kupitia elimu ya kodi, hakikisha mtalipa kodi ili mapato ya serikali yaongezeke.
Masaa 24 sisi kwetu ndio wimbo wa kudumu wa kila siku, na kuanzia sasa kila mmoja wetu tuhubiri masaa 24. Mheshimiwa Katibu Tawala, tuko tayari na tuko tayari kusimamia maelekezo yako na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Mkoa jana alisema kwamba ameanza kuzungumza na wafanyabiashara wakubwa. Tuna changamoto ya mitaji katika sisi wafanyabiashara wadogo pia na wakubwa, kuhakikisha sasa Baada ya kwenda kukopa fedha kwenye mabenki na maeneo mengine, basi hata biashara ambazo tunafanya basi tuweze kukopa kwa matajiri ambao wenzetu Mwenyezi Mungu amewabariki. Kwa hiyo haya yote ambayo yamezungumzwa jana, Mheshimiwa Katibu Tawala, sisi kama wafanyabiashara wadogo tumeyapokea na tunaamini fursa hii ya kufanya biashara masaa 24. Na mimi nataka nikuhakikishie watu wa kwanza ambao wana kiu ya kufanya biashara masaa 24 ni sisi wafanyabiashara wadogo, kwa sababu tunaamini tunaenda kutengeneza taifa la walipa kodi wa kesho. Kwa hiyo haya mambo sisi tumeyapokea kwa mikono miwili, na kama ulivyoona toka asubuhi tuko hapa, tutaendelea kushirikiana na nyinyi serikali na wenzetu wafanyabiashara wakubwa kuhakikisha malengo yetu na malengo ya serikali na malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yanaenda kutimia kupitia kwa wananchi wake pamoja na sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie sisi tumepokea, tutaendelea kushirikiana na nyie, tutafanya kazi kwa pamoja na tuko tayari kufanya biashara masaa 24. Changamoto ndogo ndogo zipo, jana nilizisema na leo nitarudia. Nikuombe Mheshimiwa Katibu Tawala, kwenye fursa kama hizi tunaachwa achwa kidogo. Kwa hiyo nenda kafikirie fikirie, tunapojenga masoko kwenye masoko haya kimkakati, basi wamachinga wanatamani kufanya biashara kwenye maeneo hayo.
Wafanyabiashara wa Kariakoo tumelipokea hili jambo toka asubuhi na tutaendelea baada ya zoezi hili la siku tatu kuisha, sisi tutaendelea masaa 24, kwani kwanza tunahitaji fedha, pili serikali inahitaji kodi, tatu serikali inataka kuinua na kuendeleza miradi yake. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tutaendelea kuwa bega kwa bega na serikali. Sisi wafanyabiashara tutaendelea kufanya kazi masaa 24. Nini tunakiomba kwenye serikali ya mkoa? Barabara zote ziendelee kuwa wazi. Ndugu yangu Lusinde aendelee kutupa ushirikiano, barabara ziwe wazi mchana na barabara ziwe wazi usiku. Kuwa wazi mchana na usiku ndio kukuza uchumi, ndio kukuza mauzo yetu ya biashara. Mauzo yakiwa makubwa sana ndio kodi itapatikana. Mauzo yakiwa madogo kodi itakosekana, na kodi ikipatikana ndio miradi itafanyika serikali. Hili lote kwa pamoja tunategemea tutaendelea kushirikiana. Nini tunachokiomba kwenye serikali ya mkoa kingine ni mazingira ya usalama yaendelee kuboreshwa, lakini hizi taa kwenye hizi korido hizi taa ziendelee kuongezeka, hata tukishirikiana na wenye nyumba, ili usalama uwe mzuri na tuweze kufikia yale malengo ya serikali na tuweze kufikia malengo ya kukuza mtaji na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
KM Online TV.